Angalia Okejepha amecheza na ameendelea kuonyesha kile kilicho bora. Kwa hiyo Simba ya leo imekuwa ni Simba hatari kwa sababu kila mchezaji ajaribu kufunga. Angalia magoli aliyofungwa, amefunga Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua amefunga pamoja na Debora Fernandes Mavambo. Tena huyo Mavambo ametokea sub na akaja akafunga. Pasi nzuri kabisa Leonel Ateba. Simba ni timu hatari sana msimu huu na inaweza ikafanya maajabu, nakwambia, inaweza ikafanya maajabu watu wakashangaa. Wanachopaswa Simba kukifanya sasa hivi kwanza ni kuwa na utulivu. Viongozi kuwa na utulivu, kuachia wachezaji na benchi la ufundi, wao ndio wao wazungumzaji wa kwanza uwanjani. Lakini huku nje kama kutakuwa kuna mikwaruzano, wanatupiana maneno na mambo kama hayo, Simba anaweza akapotea. Lakini kwa hiki ambacho Fadlu Davids anakitengeneza, lazima tumpongeze. Kuna kitu watu hawakisemi, mimi inabidi nikiseme. Fadlu Davids amechukua timu katika kipindi kigumu sana. Yaani Simba ilikuwa nafasi ya tatu na iko shirikisho. Amekuja kuibadilisha Simba, sasa hivi inapiga pasi hadi 20, unaziona pasi. Timu haina mpira unaiona Simba. Zamani Simba walikuwa hawana, angalia misimu mitatu iliyopita. Simba wakiwa hawana mipira wanakuwa wagumu kweli kweli kwenda kutafuta mpira. Sasa hivi Simba wakiwa hawana mpira wanakuwa hatari, wakiwa na mpira wanakuwa hatari. Kwa hiyo Fadlu amekuwa bora sana kutengeneza timu yake, ameinject mifumo ambayo imekuwa rahisi rafiki sana kwa wachezaji wake. Juzi nilikuwa nawaambia kwamba Simba hii inacheza kama Raja Casablanca. Watu wakasema, ah bwana wewe unapakulia minyama Simba bwana, wanakupa hela kidogo. Wanaipa shilingi ngapi mimi? Huyu Fadlu alikuwa kama kocha msaidizi tu, ameenda Orlando Pirates kama kocha msaidizi, ameenda Raja kama kocha msaidizi. Watu wakawa wanamchukulia poa, oh, kocha msaidizi hana lolote ambalo atafanya. Oya, amechukua timu ameenda nao pre-season. Kafika hapa kaingiza mifumo 4-2-3-1, ule mfumo ambao anaupenda zaidi. Leo amecheza na back 3. Valentin Nouma kila wakati yuko juu, Che Malone kipindi cha kwanza yuko juu. Na ujiulizi kwa nini Simba dakika 15 za kwanza anakabia juu kweli kweli, anataka goli. Ndio Raja wanavyofanya, yani timu za Morocco zile zina tabia ya kucheza mpira, wanakukabia juu dakika 15 kabla wewe akili haijakukaa vizuri, wanataka wakuweke goli, uchanganyikiwe kuweke la pili, uchanganyikiwe kuweke la tatu. Ndivyo ambavyo Simba alikuwa anataka kumfanya Yanga Afrika. Lakini Yanga akawa wajanja akasema okay, nyie njoeni. Njoeni sisi tutawasubiri. Na Yanga of course wana wachezaji wenye experience, wana nishati. Kwa hiyo Yanga akaweza kuhifadhi ile nishati. Simba dakika 70 70 wanapotea, Yanga wanafanikiwa goli la kujifunga, sio? Sioni Simba iliyofungwa msimu huu. Simba hajafungwa zaidi, ni Simba alijifunga. Kwa hiyo amekuja kuimpact na kuinject mifumo ya Raja Casablanca ndani ya Simba, na uzuri amepata wachezaji wadogo ambao wana energy ya upambanaji. Yaani wachezaji ambao ukiwatuma ukiwaelekeza wanaelekezeka. Sasa Simba ya kina Black Benchika ilikuwa ina mtu kama Saido. Saido ana umri mkubwa tu, ana mafanikio makubwa sana. Chama alikuwa akielekezwa kwanza, yeye ndio father uwanjani, sio? Akitolewa dakika 30 anaondoka zake, anaenda uani, anaenda kukaa huko. Lakini sasa hivi wachezaji wa Simba ni vijana wadogo, wanataka kila mmoja atengeneze jina lake, kila mmoja anataka wakati Simba inainuka na yeye pia ainuke, sio? Kwa hiyo wakihimizwa tu pale kwenye demarcation zone, kocha akiwaambia, wanachangamka na wanafanya majukumu yao vizuri. Simba inacheza mpira mkubwa, inashambulia, inakaba. Njia zote za mpira unaziona kwa sasa. Ni wachezaji wachache tu ambao bado hawajaanza kunishawishi. Mtu kama Mukwala. Huyu Mukwala kwa nafasi leo alizopewa, kwa maana kwamba dakika alizopewa, anahitaji maombi kusema ukweli. Na kama kuna mtu alichukua viatu vya Mukwala avirudishe. Kama kuna mtu alichukua viatu vya Mukwala akavipeleka mahali avirudishe, kwa sababu huyu Mukwala sio yule Mukwala mimi namfahamu. Unajua watu hawamjui Mukwala, wamemuona hapa Simba. Mukwala alikuwa anafanya vizuri Uganda Cranes pale, anatumika pale, sio? Mukwala amefanya vizuri akiwa na Asante Kotoko. Mechi 18 jamaa amefunga goli 14, na huyu alikuwa ndio miongoni mwa wachezaji tegemeo kweli kweli. Lakini leo amekuja Simba anakutana na goalkeeper anashindwa kufunga.
Unafikiri nini kinamkwamisha?
Nafikiri ni pressure kubwa, lakini imemvaa. Ogopa sana mchezaji ukapewa jina ukavimbishwa kichwa alafu ukashindwa kuonyesha kile kilicho bora. Miongoni mwa wachezaji waliosifiwa ni pamoja na Mukwala. Amefanya vizuri kwenye pre-season na nasikia huko kwa sababu Simba alikuwa haonyeshi mechi zao. Kule alikuwa anafunga. Tangu amekuja hapa Mukwala kufunga kwake ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Yaani haoni goli kusema ukweli. Na leo kama ingekuwa wachezaji wanaruhusiwa kuhojiwa, ungemuuliza Mukwala, ukifika ukiwa unakaribia goalkeeper unakaribia lango, kitu gani unaona? Inawezekana labda kuna kitu anaweza kukwambia naona, kuna kitu naona. Haiwezekani mchezaji alikuwa anafunga akiwa Asante Kotoko. Hapa Simba hafungi.
Friji Bovu, kwa kumalizia sasa, unadhani nini ambacho kimewakumba mastreka wa ligi kuu ya Tanzania bara? Tunavyozungumza ni mechi mzunguko wa 7 mpaka wa 8 umechezwa, lakini hatuwaoni mastreka wao ndio wakiongoza kuzifumania nyavu. Zaidi tunawaona ni viungo na hata mabeki. Unadhani shida ni nini kwa msimu huu?
Ukisema hivyo utakosea kwa sababu mastreka mpaka sasa hivi Wanaongoza wazawa na ninafurahi, I'm very proud of it. Wewe angalia William Edgar ana goli 4. Angalia mtaalam kama mchezaji kama Selemani Mwalimu kutokea pale Fountain Gate ana goli 6. Wao wawili tu yeye na William Edgar wamecontribute goli 10. Kwa hiyo mastrika wanafunga lakini sio hizi timu kubwa. Labda ungeweka swali lako vizuri kwamba mastrika wafungi lakini wanafunga ila sio kwenye hizi timu kubwa.
Sawa, tuliweke hivyo basi.
Kwenye timu kubwa mastrika kwa sasa wako likizo. Yaani inaonekana iko wazi kabisa viungo wanaonekana wako bora kuliko mastrika. Simba wana striker mzuri sana. Yule Ateba yule ukamnyofoa hivi, pap, ukamtupa Yanga Afrika atafunga goli 20 msimu huu. Lakini ni kwa sababu Yanga wana maplaymaker wapishi wengi sana. Una Chama, una Aziz Ki, una Pacome, una Max Nzengeli. Hao wote wanakutengenezea chance. Mara Khalid Aucho anakupigia diagonal pass, sideway pass zinakufikia. Lakini kwa pale Simba ndio utampata Debora Fernandes Mavambo pamoja na Jean Charles Ahoua. Ahoua akikamatwa pasi hazifiki kwa Ateba, kwa hiyo Ateba atapambana kwenda kuchukua mipira chini. Lakini still nitaendelea kusema mimi hapa kwamba Ateba ni striker bora sasa hivi kwenye ligi yetu kwa aina yake ya uchezaji, receiving zake, touch zake, namna ambavyo anaondoka mabeki wawili, namna ambavyo anaweza kaugadi mpira, mabeki akawabugudhi pale wasichukue mali. Lakini shida ni moja tu, anapokuwa anapigiwa pasi mabeki wakiwa wako wawili, hakuna mtu wa kumrudishia ili atengeneze afungue, kwa maana wana delay. Siku kocha akiligundua hilo, kwa sababu Fadlu pia ni mzuri sana katika eneo la ushambuliaji, alishakuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini. Kama ataweza kutengeneza wachezaji wawili. Sasa hii naiona kwa Elie Mpanzu Kibisawala, yule anapenda zile 1-1. 1-1, chukua nipe, chukua nipe, kama ambavyo alikuwa anafanya Chama na Miquissone. Simba alikuwa anafanikiwa sana, si ndio? Sasa hawana hao watu wa hivyo. Akiwekewa hakuna mtu akwenda kumsaidia, kwa maana kwamba wanamuinda, anashindwa kufanya lolote. Kwa hiyo kwangu mimi bado mastrika wa ligi yetu ukiangalia mpaka sasa hivi Yanga wana mastrika wawili. Hakuna mchezaji, hamna striker mwenye magoli mawili pale Yanga Afrika. Hakuna striker mwenye magoli pale Yanga Afrika mpaka sasa. Lakini Simba tayari walau unaweza ukaanza kuongeaongea watu wanafunga. Mutale afunge lakini Mukwala afunge, lakini Ateba walau wanakuonyesha kitu. So mastriker nafikiri wako likizo. Dube hajafunga goli lote kwenye ligi mpaka sasa. Mzize walau ana goli moja, lakini bado na wanatengenezewa nafasi nyingi sana. Kisema kweli Gamondi mimi najua pia kule Yanga anaumiza kichwa. Na hata Fadlu anaumiza sana kichwa. Kwa nini mastrika wake au striker wake afungi magoli? Magoli yanahitajika mengi sana, lakini ukiangalia Simba na timu nyingine utagundua kwamba Simba wanahitaji zaidi ma playmaker au wapishi ambao wanakupa pasi za uhakika.
Shukrani sana.
Asante sana.